الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunafungua mihadhara hii ambayo itakuwako mfululizo ndani ya masiku mawili ama matatu, lengo na madhumuni ya mihadhara hii ni kuifahamisha jamii na kuieleza jamii baadhi ya halisia na ukweli wa matukio yaliyotokea ndani ya mwezi huu wa Muharram, lakini pia mengine hasa hayana asili na mwezi huu, lakini yakanasibishwa na mwezi huu wa Muharram. Lakini lengo ni kuitaka jamii na kuielekeza jamii ya Kiislamu iwe na utambuzi na ujuzi wa yale ambayo ima wayasikiayo au wayasomayo katika risala mbalimbali, makalati mbalimbali na vipeperushi mbalimbali, hasa vikikithiri vipeperushi hivyo katika mwezi huu wa Muharram. Mihadhara yetu baada ya kukaa sisi kama viongozi wa Masjid Fatima na kuangalia ninyi waumini wetu mnahitaji kitu gani, saa zingine hamwezi kusema, lakini mwayaona pahala pengine au mwayasikia sehemu nyingine, na sisi tukaona ni vema hapa kwetu pia tuchukue fursa hii kukupeni walau machache katika yanayonasibiana na mwezi huu wa Muharram. Muhadhara wetu wa leo utakuwa na jawanibi zifuatazo. Kichwa chake cha habari tumeambiwa katika matangazo na mashehe wetu walikuwa wakitangaza hapa kwamba yaliyofichikana ndani ya mwezi wa Muharram, yaliyofichikana ndani ya mwezi wa Muharram. Kiukweli mtu anaweza akajiuliza ni kipi kilichofichikana ndani ya mwezi huu wa Muharram. Ukweli wa mambo tunachokikusudia kwamba yapo mambo yamedhihirishwa kwa sura fulani, lakini ukweli wake si sura hiyo, na Muislamu anatakiwa awe na weledi mkubwa katika kuyapokea mambo yake, hasa kwa kuangalia vyanzo vya hayo anayoyapokea. Ndugu zangu, janibi ya kwanza tutauzungumzia huu mwezi wa Muharram. Tutauzungumzia huu mwezi wa Muharram walau kwa ufupi, kisha ahkamu mbalimbali zinazopatikana ndani ya mwezi huu wa Muharram. Kisha baada ya hapo tutakuja janibi ya pili, mambo ambayo yameanzishwa ambayo ni makubwa mawili, mambo makubwa mawili yaliyoanzishwa ndani ya mwezi huu wa Muharram, na kiuhalisia Walioyaanzisha wanatakiwa wafahamu kwamba hayakutakiwa kuwekwa katika sura hiyo, kuwekwa katika sura hiyo, na tutakuja kuyaona mambo hayo mawili makubwa ni yepi, na muda kama utaturuhusu, hayo mambo mawili yatazaa kitu kimoja cha tatu ambacho tutaanza kukizungumza, nalo ni swala la al-imama. Al-imama tutakuja kuona al-imama imetoholewa katika nguzo ipi, katika nguzo sita za imani insha Allah, kama muda utaturuhusu. Ndugu zanguni, mihadhara kama hii ni muhimu sana, ni muhimu sana hasa katika zama tulizonazo. Zama tulizonazo ni ulimwengu wa ilmu, ulimwengu ambao kama mtu atakuwa hajibidishi na kutafuta elimu, basi hatoepukika na mfano ambao Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala amemfananisha mtu asiyejua na akawa ni mwenye kufata upepo, kila linalozuka yeye yuko nalo, ni sawasawa na mtu anayeiga lakini pasina ya kujua wale anaowaiga au kuwafuata wanaelekea pande zipi. Akatoa mfano, ni sawasawa umemwona mtu ameona kundi la watu, alafu kisha akaulizwa yule aliyoko peke yake, wewe waelekea wapi? Wewe waelekea wapi? Akasema mimi ninawafuata wale, mimi ninawafuata wale walioko mbele yangu. Kisha akaulizwa wale unaowafuata wanaelekea wapi? Akasema sijui. Akasema sijui. Mtu huyu hata kama ni wewe au ni mimi na mwinginewe, atamshangaa mtu huyo. Mmoja katika wanawachuoni wa zama hizi, mmoja kati ya wanawachuoni wa zama hizi aliandaa risala ambayo iko soft copy, watu zinatangaa hivi sasa, lakini pia hard copy zipo, ambaye anaitwa Ibrahim ibn Abdillahi Al-Mazru'i. Ibn Abdillahi Al-Mazru'i, yeye risala yake akaipa kichwa cha habari kusema mwezi wa Muharram, yani mwezi huu wa Muharram, baina sunnati wal bid'a, shahrullahi al-Muharram baina sunnati wal bid'a, bayana as-sunnata wal bid'a, as-sunnata wal bid'a. Zote waweza kusoma maneno hayo na ikaleta maana kwamba mwezi huu wa Muharram umetofautisha baina ya uzushi mbalimbali. Kadhalika mwezi huu wa Muharram umetofautisha pia na kutuwekea wazi mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Au kasema mwezi wa Muharram baina ya sunna na nini na uzushi. Ni wazi Waislamu tunatambua Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi, iliyoko katika sahihi mbili, hadithi ambayo imetokana na Abi Bakrata radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sala na salamu ziwe juu yake amesema. Hadithi hii ni maarufu sana. Inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda as-sanatu 12 shahra minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat dhul qa'da au dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajab mudar alladhi baina jumada wa sha'ban. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika ya zama zimezunguka kama zinavyotakikanwa kuzunguka, yani kama vile maumbile yake yanavyotaka zama hizo zizunguke. Na hapa wanawachuoni wanasema kuna kitu kilitokea na kikawa ni mazoea mpaka ikafikia hatua siku lilipotokea tukio fulani, Mtume sallallahu alayhi wasallam akayasema maneno haya. Na tunafupisha kwa sababu hatuwezi kurefusha maneno sana, lengo ni Muislamu apate mwanga na nini afanye. Yauma khalaqa Allahu samawati wal ard, hali hii ndivyo uhalisia wake tokea alipoumba Allah mbingu na ardhi.
Mwaka una miezi 12. Ndani ya miezi 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Miezi hiyo minne mitukufu, kuna mitatu kati yake yenyewe imefuatana, inafuatana, ambao ni Dhulqaada wa Dhulhijja wal Muharram. Dhulqaada kwa maana mfungo pili, wa Dhulhijja kwa maana mfungo tatu, wal Muharram kwa maana mfungo nne, au kama tulivyozoea na ndivyo ilivyo katika sheria Muharram. Sisi Kiswahili tunasema mfungo nne, lakini ndio mwezi wa kwanza, ndio mwezi wa kwanza. Na Dhulqaada tutasema mfungo pili, lakini kiuhalisia ni mwezi wa 11. Kadhalika Dhulhijja tutasema mfungo tatu, lakini kiuhalisia ni mwezi wa 12. Kwa miezi hii mitatu imefuatana. Na hapa pia Muislamu anatakiwa azingatie sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba tunamaliza mwaka kwa mwezi mtukufu na tunauanza mwaka kwa mwezi mtukufu. Hapa kuna kitu cha kutizama na kuzingatia. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa Rajabu Mudhar, na mwezi wa Rajab ambao ukanasibishwa na kabila la Mudhar kwa sababu wao ndo walikuwa wakiuadhimisha sana, walikuwa wakiuadhimisha sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akautafsiri huo Rajabu Mudhar ni upi? Akasema alladhi baina Jumada wa Shaaban, ni mwezi ambao uko baina ya Jumada al-akhir na mwezi wa Shaaban, mwezi wa Shaaban. Hii ndiyo miezi minne mitukufu. Ndani ya miezi hiyo minne mitukufu kuna mwezi gani? Mwezi wa Muharram. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea kwa ufupi kwamba mwaka una miezi 12 na ndani ya miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Na miezi hiyo minne mitukufu, kwa nini ikaitwa minne mitukufu? Kwa sababu ndani ya miezi hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha watu kupigana, ameharamisha watu kupigana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio maana akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani ya miezi hiyo minne mitukufu nafsi zenu. Maana yake si kwamba ndani ya nje ya miezi hiyo minne mitukufu kwamba twaruhusiwa kudhulumu nafsi zetu, bali ndani ya miezi hiyo mtu akifanya dhambi, na tuko sisi bado ndani ya miezi hiyo, mmoja kati ya miezi hiyo minne mitukufu, dhambi linakuwa na uzito wa tofauti. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaibainisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubainishia majina ya miezi hiyo minne mitukufu kama tulivyoona katika hadithi, kwa sababu miezi hii minne ilikuwa ipo toka zamani, ipo toka zamani, na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akalizungumza hilo ndani ya Qur'ani. Lakini kama ilivyo kawaida, zama zitakapokuja zama fulani, ima zikatoka katika uwanda wa sheria, huwa yanatokea yanayotokea. Sasa katika zama za jahilia watu wakabadilisha utaratibu, lengo lao kwamba huu mwezi wa Muharram walikuwa wanataka kuutoa katika miezi minne mitukufu, walikuwa wanataka kuutoa katika miezi minne mitukufu ili waweze kuhalalisha mapigano ndani ya mwezi wa Muharram. Hivyo wao wakataka mwezi ambao wao watajizuilia mapigano uwe ni mwezi wa Safar, uwe ni mwezi wa Safar badala ya mwezi wa nini? Wa Muharram. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaaibisha kwa hilo, akawasema vibaya kwa kitendo chao hiko. Mtume sallallahu alaihi wasallama ikawa ni sababu ya kuja yeye kutilia mkazo kwamba miezi minne mitukufu ni 1, 2, 3. Lakini miezi hii tumesema imeitwa mitukufu, imenasibishwa kwenye utukufu kando na miezi mingine Kwa sababu kuna jambo ambalo ni kubwa, lilikuwa kubwa kwa wenzetu hapo zamani na mpaka sasa ni kubwa, kwamba suala la watu kupigana, suala la watu kupigana, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitukuza miezi hiyo minne, akainasibisha katika utukufu, kwa maana ya kuwa hapatakiwi mapigano ndani yake. Watu wanatakiwa watoke kwenye sura fulani waende kwenye sura fulani. Jiulize wewe Muislamu kwamba ikiwa jihad ni jambo kubwa na katika ibada bora, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya miezi hiyo minne mitukufu jambo hilo likawa linasimamishwa. Sasa kama ibada hiyo kubwa yasimamishwa, je, mimi na wewe leo madhambi yetu tunayoambatana nayo kila siku, tuna haja iliyoje ya kujiepusha na madhambi hayo? Hili ni swali naliwacha mimi na wewe tulitafutie majawabu. Ndugu zangu, ndani ya mwezi huu wa Muharram, mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kututaka mimi na wewe tujibidishe kuutumilia mwezi huu, kuitumilia fursa hii kwa kuyafanya mema mbalimbali, mema mbalimbali, kukithirisha matendo mema kwa aina zake tofauti. Miongoni mwa matendo mema ni saum. Miongoni mwa matendo mema ni saum. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi ya Abu Hurairata radhiyallahu an fima rawahu al-Imamu Ahmad wa Muslim wa ghayruhuma rahimahumullahu ta'ala, Mtume akasema afdalu siyami ba'da ramadana shahrullahi al-muharram, saumu bora baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni saumu ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram. Na sala bora baada ya sala za faradhi ni sala ya usiku, qiyamul layl, qiyamu al-layl. Hadithi hii imebainisha na kutuwekea wazi kumbe kuna katika mema ambayo tunatakiwa tujibidishe kwayo kuyafanya ndani ya mwezi huu wa Muharram. Nalo ni nini? La kwanza katika hayo mema ni kufunga. Hapa hatukutiliwa ukomo. Kufunga si Ashura kwanza, hapa si nini? Si Ashura, kwamba kufunga ima ni Alhamis na Jumatatu, au kafunga saumu ya Nabii Daud alayhi salatu wassalam na saumu nyinginezo za sunna, ayyamul bidh ndani ya miezi hii. Ayyamul bidh utakazozifunga ndani ya mwezi huu wa Muharram hazitofanana na ayyamul bidh utakazozifunga nje ya mwezi huu wa Muharram. Ndugu zanguni, ndani ya mwezi huu wa Muharram pia katika mema ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliapa sura ya kipekee ni saumu ya Ashura, saumu ya Ashura. Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kutuhimiza juu ya jambo hilo ikafikia hatua kusema wasiyamu yaumi Ashura, wasiyamu yaumi Ashura, na mtu kufunga siku ya 10 katika mwezi huu wa Muharram, ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla, mimi ninatarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo kufanya hivyo kuwa ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita, yani mwaka mmoja uliopita. Na hili si geni kwetu, tunasikia mashekhe wanasema sehemu mbalimbali, na madhambi yanayokusudiwa hapa ni madhambi madogo, madhambi ambayo hatuna budi kila mmoja katika sisi anayo. Hakuna atakayesema kwamba mimi sina na ni msafi, huyo atakuwa muongo. Ama madhambi makubwa hayawezi kusamehewa na saumu hii. Madhambi hayo yanaweza yakawa na ofa ya kukhafifishwa, yakawa na ofa ya kukhafifishwa. Kama mtu atakuwa hana madhambi madogo, ana madhambi makubwa, atapata ofa kwa kuifunga siku hiyo, kukhafifishiwa adhabu ikiwa yeye atakufa na hali ya kuwa hakutubia madhambi hayo. Lakini pia ikiwa atakuwa hana madhambi madogo wala makubwa, atapewa ofa na atapewa Tunu na Allah subhanahu wa ta'ala ya yeye saumu hii itakuwa ni ulinzi kwake kwa muda wa mwaka mzima, ulinzi wa yeye kukingwa na kuyaendea madhambi mbali mbali. Kwa hiyo nini ninachotaka kukisema, hakuna ambaye ataruka patupu endapo ataifunga saumu hiyo na akawa ameifunga kama vile sheria inavyomtaka kufunga. Hivyo Muislamu zingatia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Muharram ni kuutukuza mwezi huu na kujiepusha na maasia au na yale ambayo yamekatazwa kufanywa ndani ya mwezi huu katika mwezi wa Muharram na miezi mingineyo, kama vile kupigana ndani yake, kwa sababu ni mmoja kati ya miezi minne mitukufu. Lakini pia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi huu wa Muharram ni kukithirisha mtu kufanya mema ya aina mbalimbali na kujikurubisha kwa ibada za aina mbalimbali, hasa hasa kufunga masiku yake, pia kufunga siku ya 10 yake, lakini pia kujipamba na kufunga siku ya 9 yake ili kupata thawabu za kwenda kinyume na Mayahudi na Manasara. Ndugu zanguni, hayo ni mafundisho mafupi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ndani ya mwezi huu wa Muharram. Lakini ni ukweli usiofichikana, tunayaona mengi ndani ya mwezi huu yakifanywa na watu wa aina tofauti tofauti, na kila watu huyafanya kwa staili yao. Miongoni mwa mambo hayo kuna katika watu ambao wao huhuzunika ndani ya mwezi huu, mwezi mzima wao wanakuwa katika huzuni. Lakini kuna wapo ambao wao hufurahi ndani ya mwezi huu, mwezi mzima wao wanakuwa na furaha, wao wanakuwa na furaha na watasoma shairi mbalimbali, wataweka makongamano mbalimbali, yani kuonesha furaha. Na wote hawa wawili wana malengo yao, kila mmoja katika hawa wawili wana malengo yao, na haya ndiyo tunaotaka sisi kuyasema kwamba ni moja kati ya vitu vilivyofichikana katika mwezi huu wa Muharram. Narudia tena, ndani ya mwezi huu wa Muharram, tukiachana na hayo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuliyoyataja kama faida ya msikilizaji, naye awe ni balozi amfikishie mwingine, kuna mambo ambayo mawili makubwa. Mambo hayo yakawagawa watu hawa wawili. Wapo waliohuzunika kuanzia mwanzo wa mwezi mpaka saizi tunavyozungumza, wanaendelea kuhuzunika mpaka mwisho wa mwezi, na wao furaha inakuwa ni haramu kwao. Furaha ni haramu kwao, tahrimul farah, kwamba hawafurahi kabisa. Na kuna wapo ambao wao ndani ya mwezi huu sasa furaha wanazo katika miezi yote, lakini ndani ya miezi hii, ndani ya mwezi huu wa Muharram, wao wanakuwa na furaha isiyokuwa na kifani, isiyokuwa na kifani. Hawa wote Uislamu unawazungumzaje? Unawazungumzaje? Kabla hatujawazungumza wao, narudi kwenye pointi ya pili au sehemu ya pili niliyoisema kwamba ndio vitu hivi viwili vitatuzalishia hiyo sehemu ya tatu. Ndugu zanguni, Dr. Ahmad Ibn Muhammad An-Najjar anacho kitabu chake kidogo sana, kidogo sana iko kitabu kama kijirisala. Kitabu hiko amekipa jina Durusu Almuhimma Li'ammati Al-Umma fil Aqida. Durusu Almuhimma Li'ammati Al-Umma fil Aqida, masomo muhimu kwa watu wote katika upande wa itikadi. Wakati akiwa anazungumzia itikadi ni nini, itikadi ni nini, suala la maana ya itikadi Wanawachuoni wakatofautiana kwa taarifu mbalimbali, lakini taarifu zote hizo hazikutofautiana kwenye makusudio. Wao wakatofautiana kwenye maneno tu, lakini makusudio ni mamoja. Mfano, yeye alipokuwa anaizungumzia itikadi kiujumla, akaigawa katika sehemu tatu, yani vitu vilivyobeba itikadi, vitu vilivyobeba itikadi. Kwanza ni arkanul iman, nguzo za imani sita. Nguzo za imani sita. Hili la kwanza lazima lifahamike. Alafu mbili, akaja akasema kuna vitu ambavyo mayulhaqu bi arkani al-iman, vitu ambavyo vinaambatanishwa katika nguzo za imani, kwamba na vyenyewe vinaingizwa katika imani, lakini kila kimoja katika hivyo vitu vitatu alivyovitaja kina pande yake. Mfano, katika mayulhaqu bi arkani al-iman akataja vitu vitatu, akasema kuna musamma al-iman, kuna vitu ambavyo vinaitwa imani, vinaambatanishwa na nini? Na imani. Kwa mfano, tunaposema al-imanu yazidu wa yankus, Muislamu anatakiwa aamini hivyo kwamba imani inazidi na kufanya nini? Na kupungua. Mfano pia Muislamu anapoambiwa al-imanu qaulun wa amal, kwamba imani ni kusema na kutenda. Imani ni kusema na kufanya nini? Na kutenda. Lakini pia kuna vitu ambavyo vinachangua nini? Imani. Sasa ukitizama vitu kama hivi unaweza ukasema ukaviona kama viko kando na imani, lakini ukweli ni katika vitu ambavyo vinaambatanishwa na arkanu al-iman, nguzo za nini? Za imani. Naelewa maustazi? Nguzo za nini? Za al-iman. Lakini kuna kitu akakitaja katika vitu ambavyo vinaambatanishwa na arkanul iman, akasema as-sahaba, masahaba. Huwezi kuwa wewe ni mwenye kuamini al-imanu birrusul, kwamba unaamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Muhammad ni mmoja kati ya mitume wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu wewe Muislamu ukawa uko kando na kuwaamini masahaba, kwamba ukawa unawakufurisha, ukawa masahaba unawasema vibaya, ukawa unawalaani masahaba na mfano wa hayo. Wewe nguzo yako hii alimanu birrusul haitokuwa kamilifu. Lakini kadhalika akakitaja miongoni mwa vitu ambavyo vinaambatanishwa na arkanul iman ni al-imama, suala la uongozi. Nini uongozi? Sasa tunaposema al-imama tunakusudia nini? Kwenye al-imama ndipo anapatikana al-imam. Al-imam kama vile ni maneno tu, kwenye al-khilafa ndo anapatikana khalifa, anapatikana nani? Khalifa. Sasa ikiwa kumbe imani zetu pia katika vitu vilivyoambatanishwa na imani yetu na itikadi yetu, lazima tuamini suala la uongozi kwamba lina utaratibu maalum katika sheria na lina vigezo maalum, na lina vigezo maalum. Nini ninachotaka kukisema? Nini ninachotaka kukisema? Katika mwezi wa Muharram, kuna tukio kubwa sana ambalo tukio hili lilitokea kweli ndani ya mwezi huu wa Muharram. Tarehe hiyo inayosemwa nalo ni la kuuawa mmoja kati ya wajukuu wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika wajukuu zake alikuwa na kijukuu mmoja anaitwa nani? Al-Hasan, na mwingine alikuwa akiitwa Al-Husain. Tupo. Sosi ya kuuawa huyu mmoja kati ya masallam na katika vipenzi vyake, tatizo hili ni msururu wa matatizo Yaliyoanza kutokea tokea baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nini kilitokea? Nini kilitokea? Sasa hivi ni mzozo na ni vipeperushi vyatolewa kwa Waislamu. Kwa nani? Kwa Waislamu kwamba je, uongozi na ukhalifa ni kwa dalili au uongozi na ukhalifa unapatikana kwa shura? Au kwa nini? Kwa shura. Kama ni kwa dalili, kuna wapo ambao kuna vitu wao wanavitaka hapo. Ikiwa kama ni kwa dalili, basi hivi ndi hivi na hivi hivi na hivi yanasemwa hayo. Nafupisha kwanza ili turudi kwenye pointi yetu, ili kukuweka hadhiri kwamba nini nataka kukisema. Na wapo ambao, na ndio kaulu sahihi kwamba uongozi ni kwa shura. Ni kwa nini? Kwa shura, kutokana na dalili ambazo tutazitaja huko mbele. Kwa cha kwanza fahamu sosi mpaka kilichopelekea kuuawa huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, tena sio kuuawa tu, bali kufanyiwa ukatili mkubwa, bali kumithiliwa, yani kufanyiwa tamthili, kikakatwa kichwa chake na watu wakaondoka nacho, watu wakaondoka nacho. Alifanyiwa ukatili mkubwa sana, na ni katika vitu ambavyo pia katika historia ya Uislamu vitu hivi vilipelekea mpaka watu kuutia doa Uislamu, kuutia doa Uislamu. Na hivi msishangae Waislamu, sheria inatuambia fitna ikizuka inahalalisha haramu, inahalalisha haramu, na fitna ikizuka pia ni kawaida kabisa, wala usishangae haramu kuwa halali na halali kuwa nini? Kuwa haramu. Hii ni kawaida ya fitna, ni kawaida ya nini? Ya fitna. Hatutaki kuzama sana kulingana na nini, na mustawa wetu. Tupo sasa, tuachane katika hivi vinavyoambatanishwa na imani, tuachane na musamma al-imani, hivi si makamu yetu, hatuvizungumzii leo, wala as-sahaba hatuzungumzii leo, japo linaambatana na jambo hili. Masahaba hutukanwa, masahaba husemwa vibaya, masahaba hutupiwa maneno na kadha na mfano wa hayo. Tunachokizungumzia hivi sasa ni al-imama, uongozi. Nini? Uongozi ambao ndo tumesema ni miongoni mwa sababu au viashirishi vilivyopelekea mpaka kuuawa nani? Huyu sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, uongozi unapatikana kwa njia zifuatazo. Sawa? Na suala la al-imama, vitu chini yake kuna vitu vitatu. Cha kwanza itatubidi tufahamu njia zinazotumika ili kumpata kiongozi. Sawa? Mbili, baada ya kumpata huyo kiongozi kunatakiwa kumpa mkono wa utii, mkono wa utii. Sawa? Lakini pia kiongozi huyo tukishampata ana haki zake. Ana nini? Ana haki zake ambayo hukukul imam, hukuku al-imam. Sasa turudi hapa, kitu cha kwanza ambao ni njia za kumchagua nani, njia zinazotumika kupatikana nani kiongozi. Njia hizi zikagawanyika sehemu mbili, zikagawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza kuna njia ya ikhtiaria, yani ya kiuchaguzi, na kuna njia ya idtiraria, njia ya mabavu, njia ya nini? Ya mabavu. Hata leo tunaona katika nchi mbalimbali mambo haya yapo. Wapo viongozi wanaopatikana kwa uchaguzi, wapo viongozi ambao wanapatikana kwa mabavu, yani kwa mapinduzi, kwamba ima yeye alikuwa ni mkubwa jeshini anaamua kufanya mapinduzi, huyu hatumtaki, nitakaa mimi au atakaa fulani. Mnanielewa vizuri? Sasa wote hawa wanazingatiwa katika sheria. Tuachane na mambo ya kisiasa na nini, sisi hatuhusu. Wote hawa, hizi njia zote mbili zinafanya nini? Zinazingatiwa endapo zitakidhi vigezo, endapo zitakidhi vigezo vya kisheria. Tukiichukua njia ya kwanza ambayo ni al-ikhtiyaria, njia ya kiuchaguzi. Sawa jamani, njia ya kiuchaguzi ambayo njia hii Njia hii ni njia ambayo umma wa Kiislamu umeichukua kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana ya makhalifa wanne waongofu, makhalifa wanne waongofu. Njia hii ilitumika kwao, ilitumika kwao. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alishatufundisha kutuambia hivi: alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa arrashidin, ni juu yenu ninyi kulazimiana na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa waongofu. Tupo. Njia hii ya uchaguzi chini yake kunapatikana vitu viwili pia, vitu viwili. Naenda kwa utaratibu huu. Hii ni kama hesabu babangu, hii ni kama hesabu. Ukiwa hadhir utanielewa, usipokuwa hadhir, na ndio historia ilivyo. Historia ni katika masomo magumu sana. Masomo magumu yanahitaji mtu ahudhurishe akili yake, ahudhurishe ufahamu wake. Asipohudhurisha ataona mbona kama shekhe ananichanganya tu, mara hivi mara hivi mara hivi, kwa sababu huu muunganiko ndio utakaokuja kutupa picha ya kile nitakachokizungumza mbele, ima ni leo au kesho, ima ni leo au kesho. Kwa hii njia ikhtiaria tumesema imeigwa kutoka kwa nani? Kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao ni makhalifa waongofu. Sawa jamani? Sasa chini ya njia hii ya ikhtiaria ina sura mbili. Ima kiongozi atachaguliwa kwa kuteuliwa na watu fulani. Mathalan, sisi tuko watu 200, lakini katika hao watu 200 kuna watu wetu ambao tunawasikiliza, ambao tunafanya nini? Tunawasikiliza, ambao wanaitwa ahlul halli wal aqdi, watu wa kuyafunga mambo na kuyafungua. Yaani kuna jamii zinakuwa na watu wao, kila jamii inakuwa na watu wao, kwamba akisema mtu fulani basi hilo jambo limefanya nini? Limepita. Mnanielewa? Sisi tutaingia katika hukumu ya wale wakubwa wetu. Tupo. Sasa hawa ahlul halli wal aqdi, hawa ndio wanampa mkono wa utii mtu ambaye wanamuona ametimiza masharti, ametimiza masharti ya uongozi, kwa sababu kiongozi ana masharti lazima yatimie kwake. Miongoni mwayo alqudra, awe na uwezo, sawa, alilmu, awe msomi, lakini pia aladala, awe mwadilifu. Lakini katika masharti ya kiongozi alkafaa, awe anaendana na huo uongozi, awe anaendana na huo uongozi, nanielewa? Lakini pia kiongozi asalimike na aibu mbalimbali, asalimike na aibu mbalimbali, naelewa? Kama vile kiongozi wa kusimamia mambo ya watu wote akawa ni mlemavu mathalan wa macho, si aibu, lakini kwenye mambo ya kiuongozi kuna vitu jicho lake litahitajika sana, mnanielewa vizuri? Lakini pia kiongozi labda akawa asikii, ni bubu, labda hawezi kusema, ataamrisha vipi? Mnanielewa? Lakini pia hasikii, mnanielewa? Haya ni katika baadhi ya wanaochuoni wameyazungumza mambo kama haya. Kiongozi awe ni salama, awe ni nani? Ni salama. Lakini si aibu kwamba kama vile watu wanavyoona labda ni kuwanyanyapaa walemavu, da, bali kuna kila kitu kina nini? Kina utaratibu. Na lau kama kiongozi atakuwa na sifa hizo alafu akang'ania, yani akawa na sifa hizo, mtu akang'ania kuwa uongozi na hali ya kuwa na mambo hayo, yatatokea madhara ambayo yeye mwenyewe huenda akajuta kwa kuuchukua nini ule uongozi. Mnanielewa? Kwa hiyo sasa hawa ahlul hali wal aqdi wao ndio huenda inaweza kutokea wao wakafanya nini? Wakampa mkono wa utii mtu fulani ambaye wanamuona ametimiza vigezo vya kuwa kiongozi. Sawa? Mfano wa tukio hili, alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallama, masahaba walikusanyika katika ukumbi wa Bani Saida. Sawa?
Walipokusanyika pale ya masahaba wakagawanyika makundi matatu. Makundi matatu. Lipo kundi ambalo lenyewe likaona kwamba uongozi wanatakiwa watu fulani, sisi tunamtaka fulani ndiye kiongozi wetu, na kundi fulani likasema hivi, na kundi fulani likasema hivi. Mnanielewa? Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah na Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhuma walipopata habari kwamba Waislamu wako tayari katika ukumbi wa Bani Saida, wakaenda katika eneo lile. Walipofika ndani ya ukumbi, Abu Bakar kusikia zile habari alizungumza maneno mengi sana mpaka kufikia hatua akafikia kusema uongozi ni kwa Makuraishi. Uongozi ni kwa nani? Kwa Makuraishi, na nyie wengine mtakuwa ni mawaziri. Na hii ni hadithi sahihi, ni hadithi sahihi. Mnanielewa vizuri? Haya ni matukio nakupa chatu tu kwamba leo Waislamu twasuguana na watu ni matusi na kadha, lakini je, dini yatufundisha nini? Dini yatufundisha nini? Tukianzia kwa hawa masahaba ambao ndio kiigizo chetu, si mnanielewa? Kwa hiyo mfano huo ni pale pale wakati watu wanabishana, zogo limekuwa kubwa, Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu akateuliwa na watu hao, kwa maana kibaru sahaba, masahaba wakubwa wakamteua nani? Abu Bakar. Mnanielewa? Kadhalika staili hii hii ndivyo alivyochaguliwa Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib, kwa sababu Uthmani aliuawa akiwa anasoma Qur'ani nyumbani kwake, mtu kapanda tasallaka, mtu alipanda juu ya nini, ya ukuta wake, akaenda akamuua, wakamuua Uthmani. Alivyouawa Uthmani hakuwa na nafasi ya kuacha wasia, labda nani awe kiongozi baada yangu, mnaelewa? Kwa Waislamu wakarudi kwenye asli kwamba jambo hili lazima liwe ni kwa shura. Hivyo hivyo akateuliwa Ali bin Abi Talib kwa mfumo huo, kwa mfumo huo. Mnanielewa vizuri? Sura ya pili ya hii kumpata kiongozi kwa njia ya uchaguzi, ukiachana na hiyo wakubwa wa watu fulani kumteua kiongozi baada ya kuona amekidhi vigezo, kuna sura ya pili. Tumesema hiyo sura ya kwanza mfano wake alichaguliwa nani? Abu Bakar na nani? Na Ali bin Abi Talib. Sura ya pili ni istikhlafu al-awwal athani, ni kiongozi wa mwanzo mtangulizi akamwacha, akamchagua atakayekuja kufanya nini? Kushika nafasi yake. Ni kiongozi aliyoko kumchagua atakayekuja kushika nafasi yake. Mnanielewa? Hii nayo inaitwa ikhtiaria. Na hii chini yake kuna vitu viwili. Chini yake kuna vitu viwili. Ima kiongozi huyo amchague atakayekuja kushika nafasi yake moja kwa moja kwamba ni fulani, naelewa kwamba fulani ndio atakayekuja kushika nafasi yangu, kama alivyofanya Abu Bakar kwa Umar. Abu Bakar yeye kabla ya kufariki alimuainisha kabisa atakayekuja kushika kiti changu ni nani? Ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma. Sawa? Ndio Sheikh anasema fa Abu Bakar istakhlafa Umara wa nassa alayhi. Abu Bakar alimwandaa kabisa na kumfanya na kutangaza kabisa kwamba Umar ndiye atakayekuja kushika nafasi ya uongozi baada yake. Mnanielewa jamani? Kwa sura ya kwanza katika hii, mtangulizi kumchagua atakayekuja baada yake ni kumwainisha moja kwa moja, au sura ya pili ni kiongozi wa mwanzo kuwateua kundi la watu, kuwateua kundi la watu kwamba mimi nikifa kiongozi atoke katika hawa watu. Hamuainishi, lakini anasema mimi nikifa kiongozi atoke katika hawa watu. Na staili hii ndio aliyoifanya Umar ibn al-Khattab, na ndivyo alivyopatikana Uthman ibn Affan.
Uthman ibn Affan, historia inatuambia kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, mnajua naye aliuawa. Alifanya nini? Aliuawa akiwa anasalisha salatul fajr. Aliuawa, akabebwa, akapelekwa nyumbani kwake, alikaa muda wa siku tatu akafariki. Muda wa siku tatu akafariki. Kwa hiyo Umar alichokifanya akawateua watu sita. Watu sita. Katika hao watu sita ndi akiwemo nani? Uthman ibn Affan. Mnanielewa maustazi? Katika hao watu sita akiwemo nani? Uthman ibn Affan. Kisha akawaambia hivi, jambo lenu, shura yenu iwe katika watu hawa sita, mmoja wapo ndo awe kiongozi wenu mimi nikifa. Mnaelewa? Sura ya kwanza mmeweza kuzitofautisha. Ya kwanza anaainishwa, ya pili unateua watu wengi, alafu katika wale watu wengi hao watakaobakia ndo watachagua. Akapatikana nani? Uthman ibn Affan. Sawa jamani. Njia ya pili baada ya kuifafanua hiyo ya kwanza ni njia ya mapinduzi. Njia ya nini? Ya mapinduzi ambayo inaitwa idtiraria awil ghalaba. Awil ghalaba. Al ghalaba ndio nini? Mapinduzi. Idtiraria kwa nguvu. Kwamba wanawachuoni wanasema huu uongozi wa idtiraria ni uongozi ambao unapatikana kwa njia isiyokuwa ya kisheria, kwa njia isiyokuwa ya kisheria, kama vile uongozi uliochukuliwa kwa mabavu. Sawa? Atakayetawala kwa mabavu au kwa mapinduzi, ajmaa ahlul ilmi ala annahu yusbihu imaman idha statabba lahu al-amru, kwamba wanawachuoni wanakubaliana kwamba mtu huyu anakuwa ni kiongozi atakayeshika madaraka kwa mapinduzi au kwa mabavu. Wanawachuoni wanatuambia huyo ni kiongozi, lakini litakapotimia sharti hili, itakapohakikika na kufaulu kupata huo uongozi. Mathalan, wanagombana watu wawili watano, lakini bado wanagombana kila siku, wanagombana kila siku, si mnanielewa? Kwa hapa tutasema nani kiongozi? Kwa hiyo sharti ni moja tu, yule atakayeshinda, yule atakayeshinda ndio sisi tutamzingatia kuwa ni nani kiongozi. Kwa mpaka tumpate nani? Mshindi. Kama mambo bado yanaendelea, bado sisi hatujui tutampa bai'a yupi, mkono wa utii nani yupi. Mnanielewa vizuri? Nini nimezitaja njia hizi za kupatikana kiongozi? Kwa sababu mzozo ndo upo hapa, mzozo ndo upo hapa. Kwa Waislamu wanatakiwa kufahamu kwamba uongozi Mtume sallallahu alayhi wasallam kulingana na mafundisho ya Qur'ani ni suala aliloliwacha. Kwa nini? Ni shura. Watu watajua, watashauriana wao, watamchagua kiongozi wanao mridhia. Tupo eh? Lakini lipo kundi ambalo likasema na haya yapo katika historia ukisoma, kuna watu wao wanaona hakuna uwajibu wa watu kuwa na kiongozi, hakuna uwajibu wa watu kuwa na nini na kiongozi. Lakini si mafundisho ya dini, si mafundisho ya dini. Uongozi katika dini ni jambo lipo na linatakiwa liwepo. Sheikh Muhammad Al-Khudhari katika kitabu hiki Itmamu Al-Wafa, Itmamu Al-Wafa, Itmamu Al-Wafa ni kitabu ambacho chasomeshwa maarufu sana hata katika nchi yetu hii ya Tanzania na Afrika ya Mashariki, chasomeshwa sana, ambacho kinazungumzia historia ya makhalifa waongofu, makhalifa wanne waongofu, yani Abubakar, Umar, Uthman na nani na Ali. Mtunzi wa kitabu hiki ndio mtunzi wa Nurul Yaqin, ambao ni kitabu cha kisoma hapa cha sira cha Muhammad Al-Khudhari. Sasa yeye anasema hivi: waqad ajma'at al-ummatu al-islamiyya ba'da wafati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala wujubi iqamati hadha al-khalifa. Umma wa Kiislamu baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam umekubaliana wote juu ya kumsimamisha, kumsimika huyu kiongozi.
Sawa. Watabaahum ala dhalika man ba'dahum min almuslimina, na wakawafuata juu ya hilo wale waliokuja baada yao katika nani? Katika Waislamu wote wamekubaliana. Kisha akasema na hakuna walioenda kando na kauli hiyo, waliojitenga na kauli hiyo, hakuna yoyote alienda kinyume na makubaliano hayo. Huyu kiongozi anakuwa na kazi gani? Kiongozi anakuwa na kazi gani? Kiongozi, ndugu zanguni, kazi yake yeye ni kusimamia yale aliyokuwa akiyasimamia nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume alikuwa akisimamia jambo gani? Ni hamlul kafa ala ittibai hadha din, ni kuwabeba watu wote, sawa, kuwakusanya watu wote katika suala la kuifuata au kuyafuata mafundisho ya nini? Ya dini hii. Kwa nini? Ili kila mwanadamu aweze kusimama katika nini? Katika mipaka yake. Huu kiongozi ndiye atakayetusaidia kupanga nidhamu na utaratibu kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kila mwanadamu asimame katika nini? Katika mipaka yake. Hivyo mwenye nguvu atakuwa sawasawa na asiye na nguvu, na mtukufu atakuwa pia sawa sawa na ambaye siye mtukufu, amama alhaq, kwenye nini? Kwenye haki. Hivyo kiongozi huyu anakuwa ni aliyesimama badala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuichunga dini na siasa za kidunia, na siasa za nini? Za kidunia. Mnafahamu iko siasa tu asharia. Sasa katika kiini pia ndo tunaenda huko sasa kufika kwenye lengo letu, si mko na mimi? Katika vitu vilivyokatazwa katika dini ni kuwa na viongozi wawili kwa wakati mmoja. Kuwa na viongozi wawili kwa wakati mmoja, ambao linaitwa taaddudul imam awil khalifa, kwamba sehemu au kuwa na viongozi wawili sehemu moja. Kwa nini? Kwanza moja, lazima tujue kwamba Waislamu wote wamekubaliana juu ya kuwa haifai Waislamu kuwa na kiongozi mmoja, kuwa na viongozi zaidi ya mmoja, kuwa na viongozi zaidi ya mmoja katika wakati mmoja, katika wakati mmoja. Kwa nini? Lima yajurruhu dhalika min at-tanafusi wat-tabaghudh lilladhaini wat-tabaghudhi alladhaini huma sababu al-khusran wal-wabal, kwa sababu kitendo hiko kitawapelekea wao hao viongozi kuwa na mashindano na kuchukiana na kuvutana, kwamba huyu ataka hiki na huyu anataka hiki, ambao vitu hivyo viwili, watu kuchukiana na kushindana, ni sababu tosha za kupatikana hasara katika jamii husika na majanga mbalimbali. Nchi hiyo au eneo hilo husika haliwezi kusalimika na vita na mivutano. Na nielewa vizuri. Lakini masala ya uongozi, ndugu zanguni, ni masala ambayo yalizishughulisha tokea zamani akili za nani? Za wanawachuoni wakubwa, yaliwashughulisha. Tumeona hapa, ili turudi katika sura hizi tatu, alafu tunaweza tukakomea hapo, tumwachie shekhe naye atatia taalik, au kama hatakuwepo tutaendelea kumalizia muhadhara wetu. Tupo. Nataka nikujengee sura kwamba Muislamu usifikirie masala haya tunavyo watu wanavyobishana, je, uongozi ni kwa dalili au shura? Sawa? Si kwamba ni mambo ya jana wala juzi, ni vitu viliwashughulisha wana masahaba wenyewe, viliwatatiza kulingana na sura iliyokuwako wakati huo, lakini kulingana na wao ni wanafunzi bora wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo hayo waliyamaliza kwa utaratibu ambao hata jamii inayowazunguka haikutarajia kwamba yataisha katika sura hiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, sawa tu, masahaba wakagawanyika katika kauli Tatu, katika madhhabu matatu. Wapo waliosema uongozi bwana ni jambo ambalo linarudi kwenye na mtizamo wa umma husika. Umma huo ndio utakayemchagua kiongozi unayemtaka, kwamba kiongozi huyu ndiye awe nani? Huyu ndiye awe kiongozi wetu. Pindi watakapomuona mtu huyo husika ametimiza uwezo, ametimiza masharti kama vile uwezo juu ya kuichunga dini na siasa ya nini, ya dunia, kwa sababu kuna siasa pia ulimwengu, lazima ujue wewe kama kiongozi. Na nielewa vizuri. Kundi la pili likasema uongozi bwana ni swala la uteuzi, lazima tuchague, lakini huyo tutakayemchagua hatakiwi kuwa nje na Makuraishi, lazima awe ni katika nani? Makuraishi. Na hii ndio rai walikuwa wameshikamana nayo wengi katika wenyeji wa Maka, wenyeji wa Maka ambaye ni Muhajirun ridwanullahi alaihim ajma'in. Na rai hii ndio iliyoshikiliwa na Waislamu mpaka hivi leo. Waislamu sisi tunaamini uongozi ni ikhtiaria, ni jambo ambalo la shura baina yetu, shura baina yetu. Kundi la tatu lenyewe likasema uongozi bwana, baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallama, uongozi wanaostahiki uongozi ni watu wa karibu wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atakayetangulizwa katika hilo ni Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib. Kwa nini? Wakazitaja sababu, wakasema kwa sababu katika watu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama Ali ndiye aliyewahi kusilimu, ndiye aliyewahi kufanya nini? Kusilimu. Si mnanielewa? Sasa mmeanza kupata picha naenda wapi? Mmeanza kupata picha naenda wapi? Kwa sababu sisi wengine tumezoea kusomesha, kwa hata mihadhara yetu tuitoa kama upo babangu, kama tupo darasani, kama tupo darasani. Kwa hapa naona watu sasa wameanza kuelewa nini nataka kukisema. Sasa na Hussein ni katika nani? Ni mmoja kati ya watoto wa nani? Wa Ali bin Abi Talib. Sawa? Akiwemo Hassan, akiwemo Hussein na wengine kina Umar, kina nani. Watu wanamtusi Umar na nini wakifikiria kwamba kulikuwa kuna chuki hivyo, lakini hizi ni propaganda zimetengenezwa tu. Masahaba bali walioana wao kwa wao. Wapo watoto wa Ali waliooa kwa Abubakar, na wapo watoto wa Abubakar waliooa kwa nani? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunajaribu jamii iweze kufanya nini? Kufahamu, lakini ikiwa ni sehemu ya kuwatetea nani? Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faliwadhina almuadhin. Naam. Kwa hiyo nadhani mpaka hapo ndugu zangu mmepata picha walau kwa uchache kwamba tunaelekea wapi, tunaelekea wapi. Hakuna kitu kigumu kwenye mihadhara kama hii, kama kuandaa njia, kama kuandaa njia watu wajue tunapita wapi. Ningekuja hapa nikazuka tu leo tutazungumzia istishhadul Hussein, kufa kwa Hussein au maktalul Hussein, wengi msingenielewa. Kwa hiyo tumeanza leo kama kutengeneza njia kwamba Waislamu waje watambue ni nini kilichosababisha kuuawa huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nawarudisha nyuma, nilisema katika sehemu yetu ya pili kuna mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi huu wa Muharram tumeona, sawa, lakini pia tukaona vitu ambavyo viko nje na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile watu kuhuzunika mwezi huu mzima, na sababu ya kuhuzunika kwao kwamba kuuawa nani huyu sahaba katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba ndugu zanguni aliuawa mwaka wa 61 Hijiria, mwaka wa 61 Hijiria, na aliuawa kwa dhulma, aliuawa kwa dhulma, kwa dhulma kabisa, na dhulma hii ni kubwa. Kuna watu walitengeneza propaganda fulani zikapelekea mpaka kuuawa sahaba huyu, na haya ndio tutakaokuja kuyasema katika mwendelezo wetu huko baadaye inshallah. Lakini pia kuna watu ambao wao wanafurahi kufa kwa nani?
Hussein, wao wanafurahia. Sawa, wao wanafurahia na wao wanafurahi mwezi mzima huu, yaani mwezi huu mzima ni mashamsham kwao. Hili huku Afrika ya Mashariki haya hatuyaoni sana, haya hatuyaoni sana. Sisi tumezoea kuona wale wanaohuzunika, lakini hili la kufurahi lipo pia, ambao katika wanaitwa an-nawasib. An-nawasib hawa nao tutakuja kuwazungumzia yalikuwaje mambo haya, yalikuwaje mpaka ikafikia hatua hii, papatikane wenye kuhuzunika na wenye kufanya nini, wenye kufurahi ndani ya tukio hilo moja, ndani ya tukio hilo moja. Sasa mmoja katika madakatira ambaye ni mwalimu, ni mmoja kati ya katika viongozi katika jopo la walimu katika jamia mashuhur ya Al-Malik bin Saud, yeye ametengeneza nini kama vile mudhakira, ambao niko nao hapa. Maelezo ni marefu, siwezi kuyasoma yote, siwezi kuyasoma yote. Huyu Daktari Abdullah bin Abdul Aziz Al-Anqari yeye akasema maneno haya ndio muhimu na ndio tutakapokomea leo, ili iwe ni sura tosha ya kuonesha nini tutakachokisema kesho insha Allah. Kwamba yeye anasema hivi, hapana budi katika wakati tulionao kuashiria kuwa kuna baadhi ya mambo ambayo yamefichikana kwa watu wengi, ambayo yanafungamana na kifo cha huyu sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivyo ikawa ni katika mambo muhimu sana kwa wanawachuoni, ima mashekhe, maustadhi na waalimu, kuyadhihirisha baadhi ya mambo haya ili umma uweze kunufaika kwayo hivi leo, kwani hili ni tukio kubwa. Fa inna hadha alhadatha dhakhmun jidda, hili ni tukio nini kubwa sana, kuuawa mmoja katika vipenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ili hali hiyo iendelee, watu waendelee kukumbuka, sawa, kwamba kumbe uhalisia ni huu, karne na karne Uislamu wanawachuoni watakuwa wabainishe mambo haya. Lakini katika masikitiko, katika nini? Katika masikitiko au mambo yenye kusikitisha, kwamba tukio hili ukilitizama, tubrazu minhu jawanibun muayyana, kwamba panadhihirishwa tu upande fulani. Yani utakuta hata watu wanaolizungumza tukio hili wanavutia upande wao tu, wanavutia upande wao tu, hawataji ni nani aliyesababisha mpaka kuuawa huyu sahaba wa nani, wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watughayabu jawanibun ukhra, na upande mwingine utaona yanafichwa, hayasemwi. Yani anasema upande alafu upande hayafanyi nini, hayasemwi. Maa ma udhifa ilaihi min alakadhib, lakini tosheka tu labda ingelikuwa wanaficha mengine alafu mengine wanayasema, lakini hawaishii hapo tu, na uongo pia umo, na uongo umo pia, yanadhihirishwa mambo ya uongo ambayo hayana asli katika tukio hili. Hivyo tukio hili limetiwa uongo ndani yake na watu kuficha baadhi ya mambo, kuonesha baadhi ya mambo, ikafikia hatua likaelezwa na kudhihirishwa kwa njia ambayo hakuna uadilifu, hakuna nini, haina uadilifu. Sheikh akasema wa kullu hadathin, wa kullu hadathin, na kila tukio ambalo tughayabu minhu jawanibuhu, ambalo yani pande fulani katika pande zake zitafichwa, sawa, arraisa, tena pande kubwa, kwa sababu si twazungumza kuuawa fulani, tunahuzunika kuuawa na fulani, lazima tuseme nani aliyemuua, lazima tutaje sababu za kuuawa. Naelewa Umar si ameuawa, lakini tunajua kwa nini aliuawa. Uthman si ameuawa, tunajua kwa nini aliuawa. Sawa jamani. Lakini hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuuawa, lakini tunajua kwa nini alitaka kuuawa. Kwa nini alitaka kuuawa? Sheikh anasema kila tukio utakaoliona, yani watu wanadhihirisha pande fulani na wanaficha pande fulani, tena wanalizungumza kwa njia ambayo si ya uadilifu, tukio hilo litaendelea kubakia karne na karne, haliko wazi, haliko wazi. Sasa likiacha kuwa wazi, nini kitakachozalikana? Anasema Fala tustakhlasu minhu alibaru kama yambaghi, hayatotoholewa na kunyambuliwa mazingatio kutoka katika tukio hilo kama inavyotakikana, bali watu watachukua mazingatio kiasi, mazingatio yale ambayo ndo hasa yalikuwa yanatakikana hawatofanya nini? Hawatoyachukua. Tupo jamani? Hussein ni mtoto wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Sawa? Kwa jina lake anaitwa Al-Husainu ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Ibn Hashim. Kunia yake ambayo tunasema nini? Kunia ambayo ni jina linaanzia na Abu au Sawa? Alikuwa akiitwa Abu Abdillah. Abu Abdillah. Naona Sheikh amefika, na yeye tumwachie nafasi atie walau taaliki kwa haya tuliyoyasema. Inshallah kesho tutakuja kuanzia hapo, tutahitaja vizuri nasabu yake, nini nafasi yake Hussein, lakini pia masahaba ambao wanatuhumiwa kumfanyia uadui waliishi naye vipi, waliishi naye hasa Umar ibn al-Khattab na masahaba wengine. Je, masahaba uadui unaotajwa baina yao kwa wao ndo kweli uhalisia? Ndio uhalisia uko hivyo? Kwa hiyo Sheikh Salim, tukukaribishe na wewe walau utie taalik, kwa sababu mwanzo tulikuwa sote.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa alihi wasahbihi wasallam, ba'd. Mimi nina mudakhala mdogo sana, pamoja ilikuwa ni fursa ya shekhe leo moja kwa moja kuzungumzia mwezi wa Muharram na matukio mbalimbali, na sijui ameishia wapi ambao alikuwa mimi nianzie, lakini
Hussein sasa anza kuzungumzia maktaba.
Maqtal Hussein. Maqtal Hussein, kifo cha mjukuu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Hussein ibn Ali. Na hii ilikuwa ndio nasaba tukufu ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliyosema kwamba Hasan wal Hussein sayyida shababi ahli aljanna, Hasan na Hussein ndio vijana bora katika pepo. Napenda kutaja hii nasaba ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, masahabi walikuwa wakiipenda na walikuwa wakiheshimu, tofauti na hata wanavyosema watu wengine kwamba masahabi walidhulumu hii nasaba, wakawatusi, wakawakejeli, wakawapiga, lakini masahabi walikuwa wakiwapenda. Mpaka napenda kutaja matukio matatu kwa haraka ambao wanaonyesha namna gani masahabi walikuwa wanapenda nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amesema Imamu Dhahabi katika mambo ya ajabu sana, anasema Imamu Dhahabi, ilikuwa Umar bin Khattab na Uthman bin Affan akipita Al-Abbas ami wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wao wamepanda juu ya farasi au ngamia, wanashuka chini ijlalan li'ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa kuheshimu baba mdogo wa Mtume Muhammad alaihi salatu wasallam. Yani Umar Khattab kapanda kwenye mnyama, anamkuta Abbas atembea kwa mguu, anashuka. Uthman naye alikuwa pia anashuka. Ameyasema haya Imamu Dhahabi rahmatullah alayhi. Bali jingine, utawala wa Umar alipofikia anaweka majina ya watu kupokea posho. Mara nyingi sana kama yeye ni kiongozi, jina la kwako ndio linaanza, au sivyo Sheikh Masud? Linaanza la kwako kwanza. Kwa hiyo mtawala Umar bin Khattab ndio kiongozi wa nchi. Masahabi wakasema ataanza kujitanguliza yeye, sema hapana, anzeni familia ya Mtume kwanza sallallahu alaihi wasallam. Asema ibdau bi ali baiti nabii, anzeni na majina hayo kwanza. Yakaandikwa majina mpaka mwisho, asema aina amiru, atakaa wapi? Asema hivyo, asema dhauhu haithu wada'ahu Allah, mwekeni pale alipomweka Allah. Lakini akaanza kutanguliza majina ambayo ni nasaba ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Mwisho nataka kumalizia na tukio jingine la ajabu, namna gani walivyokuwa masahabi wakiheshimu hii nasaba, na ndio maana hawahusiki na damu ya yoyote.
Umar al-Khattab alipoweka majina ya kuwapa watu posho, Umar ana mtoto wake anaitwa Abdullah ibn Umar, alafu kuna mwingine anaitwa Usama, Usama bin Zaid. Alipoweka majina ikawa mtoto wake anapata 450, yani 450 dirham, na huyu Osama ilikuwa akimpa 500. Mwezi wa kwanza Abdullah ibn Umar akavumilia. Mwezi wa pili, huyu ni mtoto wa kiongozi, ilibidi amwambie baba, mimi na Usama twafanana, umri wetu twafanana, mbona mwenzangu anapata 500 mimi napata 450? Akamwambia kama hujui nakwambia leo, nampa 500 na wewe 450. Mwenzako ilikuwa apendwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko wewe. Huyu haisabiki kwenye nasaba, ile kwamba ni kipenzi cha Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, nimemzidishia. Na hii itatupe picha kwamba masahabi walikuwa wakiipenda sana familia ya Mtume Muhammad alayhi salatu, tofauti wanavyosema Mashia na kuwatukana masahabi wa Mtume. Jazakallahu khair Sheikh, barakallahu fik.
Shukran, shukran Shekhe kwa taaliki hiyo fupi. Japo kesho tutatamani sana tuwe naye hapa insha Allah, na nadhani ratiba ndo ziko hivyo. Kwa hiyo mihadhara yetu hii tumesema itachukua siku mbili au tatu, kwa sababu tumebakisha hiyo Maktalu al-Hussein ambayo ni katika al-Haqaiq wal-Ghaiba, ndani yake yako mambo yamefichikana. Lakini pia Sheikh Salimu tampendekeza yeye atuzungumzie hilo, manhum ahlul bait, manhum ahlul bait, ambao ni vitu ambavyo vinatatiza sana katika zama hizi, kwamba ni nani ahlul bait, ambao ni vitu vimefikia hatua mpaka watu kutofautiana na mambo kama hayo. Kwa hiyo insha Allahu taala hatuna la ziada, tukutane tena katika siku ya kesho, mihadhara hii itaendelea. Nakumbuka sehemu muhimu tulioishia, sasa tunaingia kwenye kiini cha mazungumzo yetu, kunyambua lipi la sawa na lipi ambalo silo la sawa, baina alghathi wasamin, pumba na mchele, pumba na mchele. Kwa hiyo tuwe makini na vizuri, na nastaajabu sana watu hatuandiki, hatufanyi hivi. Kwa hiyo tujitahidi, kwa sababu ni vitu babangu, sione raha utaulizwa. Kwa hiyo insha Allah nasalu Allah an yaj'alana min almustami'ina alqawl almuttabi'ina li ahsani. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.